Hapa tumekaa studio za Boomshot na kawaida huwa tunafanyaga maongezi. Mimi huwa nafanyaga maongezi na wadau tofauti.
Of January 2020, he started his journey to Europe, telling his friends he is going out there looking for better life.
Lutu, mimi nimefurahi kwanza kwa sana.
Nashukuru pia brother. Na mimi nimefurahi.
Ehe, ehe, jina kamili.
Yeah. Mimi bwana ninaitwa Lutu Habakuki Halai.
Lakini mimi nataka nianze kujua jina la kwako.
Oh.
Jina ila wapi?
Ah, mi baba yangu ni Mnyasa.
Maana
Ruvuma, ukifika Ruvuma unaenda Ziwa Nyasa kule Mbamba. Yeah. Mzee wangu ni huko, mama yangu pia ni mtu wa Songea ila ashafariki mwaka jana.
Pole kwa.
Yeah, asante. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Ruvuma actually.
Okay.
Nimetokea mkoa wa Ruvuma. Naweza nikasema hivyo.
Na huko huko ndio ulipokulia?
Yeah, ni huko. Nimesoma huko kwa shule ya msingi, secondary level, Kasoro advance nikaja Morogoro, Kigurunyembe. Unafahamu eh?
Sasa unawakumbuka rafiki zako uliokuwa nao huko Ruvuma?
Yeah, nakumbuka nikatoka Kigurunyembe nikaenda St. Augustine.
Au uliokuwa nao kwanza huko Ruvuma?
Nawakumbuka wale jamaa, nakumbuka kuna jamaa mmoja nilisoma naye alikuwa msumbufu, anaitwa Saidi Milui, dogo dogo hivi.
Kina nani wale?
Na, yeah, actually sana huwa ananitafuta sana.
Unawasiliana naye au?
Yeah.
Kwa hiyo hao ndio msingi wenyewe wa urafiki.
Yeah, huo ndo msingi, yani nimetoka toka nitoke ndo niko nao. Yeah.
Na nini kinakukumbusha hao rafiki zako?
Ni mazingira ambayo tulikuwa tukiishi kule kusini, kwa sababu mimi hiyo shule ya msingi na sekondari O level nimesoma hapa Tunduru. Kwa hiyo mazingira ya Tunduru ni mazuri sana, nikikumbuka jinsi nilivyokuwa nafanya, tunachangamana na wale, tunaenda porini kutafuta nini, mna try, mnajaribu kuwinda. Ni mazingira ambayo nimepitia pia, najaribu kwenda kuwinda kule chini, mnatafuta, lakini hivyo. Yeah.
Kwa hiyo mlikuwa mna maisha kamili zaidi ya yale ya masomo tuseme.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo nasema kuchangamana na wengine ndio ulijenga huo urafiki wenu.
Yes.
Michezo mlikuwa mnacheza?
Michezo mpira.
Mpira.
Yeah.
Okay.
Mpira tulikuwa tunacheza mpira. Yeah.
Shughuli.
Sometimes michezo mingine sarakasi hivyo.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nikaja Kigurunyembe Morogoro advance, nikasoma advance pale. Nilipotoka hapo nikaenda St. Augustine Mwanza 2010 2000 na Kigurunyembe pale nilisoma HGE pale.
Kigurunyembe ulisomea nini?
Yeah.
Okay.
Nilipotoka Kigurunyembe kwenda Mwanza, sasa ilikuwa 2010 kwenda 13. Kwa hiyo nikaanza Mwanza St. Augustine mwaka 2010 mpaka 2013. Nilipomaliza 2013 sasa nikarudi nikawa hapa hapa Dar es Salaam, nikaanza kujihusisha sana na muziki. Wakati huo pia nilikuwa na shauku sana ya kufanya muziki kuliko kitu chochote. Nikakutana na Ras Gwandumi. Yes, kipindi hicho anakaa kule Tabata kwa bibi, nikawa bassman wake. Napiga zile nyimbo za Ras Gwandumi, napiga bass, mimi ndo nikawa mpiga bass. Ila baada ya muda nika quit kidogo, nikaendelea na shughuli zangu zingine, na hapo hapo wakati huo naendelea na shughuli zangu zingine pia bado nilikuwa na ile ndoto ya kufanya nini, kurekodi, kama nilivyoongea mwanzo, kurekodi live, yani kutumia live instrument. Nikasema okay, nikaandika wimbo wangu mmoja, nikaingia studio moja hapa Jogoo hapa, ndo nikakutana na hayo mambo ambayo mimi nilikuwa naona yamenikwamisha, ila wewe umekuja tofauti, umeniambia linisaidie kukaa chini kutafakari, nifanyeje, nitokeje. Yeah.
Kwenye
Tukienda kwenye swala la muziki sasa, tunaenda kwenye hiyo sehemu nyingine sasa, kwenye muziki mimi kuwaje mpaka nimefika hapa. Yeah. Nakumbuka ni miaka ya nyuma kidogo, mzee wangu mimi alisafiri, alienda nje ya nchi, akarudi na magitaa, ilikuwemo la kwangu dogo tu hivi na mengine kwa ajili ya kaka zangu, ikiwemo huyu ambaye anapigia gitaa. Kwa hiyo Yule brother alivyokuwa anaendelea kupiga gitaa na kunifundisha mimi, alafu na zile kopi za nyimbo alizokuwa anapenda kupiga, nilishakwambia alikuwa anapenda sana kupiga hizi reggae. Na mimi kutokea mwaka ule ilikuwa ni 96 nice. Na mimi nikawa naanza kujifunza kupiga gitaa na kufuatilia.
Mm.
Kwa hiyo mpaka nakuwa naenda sekondari, mimi bado niko na msingi wa gitaa. Tena nilikuwa nakaa nalo wakati mwingine room.
Mm. Mm.
Naendelea kupiga gitaa, naenda napiga hizi kopi za kina Lucky Dube na mimi naenda nazo.
Na ulikuwa unapiga yani?
Baadaye nikatoka naenda advance, niko na gitaa, naenda chuo nikatafuta mwenyewe magitaa mengine, nikawa naendelea kupiga mziki.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naendelea kwa hiyo style, ikafikia hatua sasa na mimi nikaacha kufanya kujifunza zile kopi, nikaanza kuwa na create idea zangu sasa.
Mm.
Natengeneza mziki wangu mwenyewe sasa, najaribu kuimba kitu fulani, natunga, naweka pembeni, hivyo naandika, naweka pembeni. Ndio mpaka ikaja kufikia mwaka 2013 nilipotoka chuo, ila nilikuwa na baadhi ya nyimbo zangu nimeshaziandika, nikasema hizi nikiweza hizi ndio nitaanza nazo. Ukiwemo wimbo ambao niliuandika ulikuwa Mama. Huo wimbo unaitwa Mama, ndio nimeufanya tena this time. Ndio maana nikajikuta nimekomaa tu, nimekaa kwenye hiyo njia peke yangu kwa wale ambao nilishakutana nao.
Mm.